Oye, oya tesi, oye, oya tesi, oye, oya tesi.
Kuona wanaume na wanawake wakilia wakati mwingine inaweza kuwa ni jambo la kuogopesha. Kwa namna wanavyolia kunaweza kukufanya ufikirie wako kwenye mazishi. Lakini kwenye jeneza hili walilozunguka watu hawa, ndani yake hakuna mtu aliyekufa. Je, huu ni utamaduni wao? Mara nyingi katika maisha huwa tunajitayarisha kwa sherehe, kwa siku zetu za kuzaliwa, harusi zetu, na baadhi yetu hujitayarisha kwa siku muhimu kama vile kuhitimu masomo. Lakini moja kati ya siku muhimu katika maisha yetu ya kujiandaa ni siku ya kuondoka duniani. Mimi sio mtu wa kwanza kuifikiria siku hii na maandalizi yake. Leonardis akiwa nchini Rwanda alichimba kaburi ambalo aliliandaa kuzikwa humo. Jeni alijichimbia kaburi na kujitengenezea picha ambayo ingetumika siku atakayokufa. Siku chache mbeleni alikufa. Lakini sivyo ilivyo kwa Alois kutoka Busia, Kenya, kwa sababu alijichimbia kaburi ambalo atazikwa na kuwalipa watu wa kumlilia siku atakayokufa. Watu hawa wanafanya mazoezi ya kutosha angalau mara mbili kwa mwezi. Mazoezi wanayofanya ni namna atakavyomlilia na kumpigia saluti kama mwanajeshi, ingawa ni raia wa kawaida. Tulisafiri umbali wa kilomita 449 kutoka Nairobi mjini hadi Busia. Tulitumia mwendo wa masaa 13 kwa gari. Lengo letu ni kukutana uso kwa uso na baadhi ya watu ambao watalia na kumpigia saluti siku Alois atakayokufa, na kukutana uso kwa uso na Alois ili tuzungumze naye mawili matatu. Alois ni mzee aliyejichimbia kaburi.
Oye, oya tesi, oye, oya tesi.
Mimi kwa majina ninaitwa Alois.
Jina langu ni Alois. Nilizaliwa mwaka 1935. Nina umri wa miaka 87. Ni mume wa wake wanne. Wawili kati yao walishafariki. Nina watoto 19, wasichana 11 na wavulana 8. Kila siku watoto wangu wananiuliza juu ya swala hili, wanataka niwaambie ni kwa nini nilijichimbia kaburi langu mwenyewe kabla ya kifo.
Niko na walimu 5,
Miongoni mwa watoto wangu, watano ni walimu na 7 kati yao ni wachungaji. Mmoja wa wachungaji hao alimbatiza Raila Odinga aliyewania urais.
wengine wako Amerika.
Watoto wangu wengine wanaishi Amerika.
Naweza kununua
Wanataka kuninunulia jeneza bora kuliko hili. Nilichagua kununua jeneza langu kabla sijafa kwa sababu najua watu wengi wanampenda mtu aliyekufa kuliko mtu akiwa hai. Ninataka kuwafundisha watu kwamba wanapaswa kumpenda mtu akiwa hai.
Una nguo ile unafaa,
Unaweza kuishi bila chakula au nguo, lakini siku ukifa watakununulia suti nzuri, watakupaka manukato, watachinja ng'ombe na kununua vinywaji.
una chochote, watakusonea wewe suti mzuri, watanunua blanketi mzuri, wataleta.
Lakini ukiwa hai, watoto wako na majirani wanaweza kukuacha bila kujali.
Sitaki kusikia kwamba watoto wangu wasikie kwamba mimi nimesema hawa wanijali.
Sisemi hivi kwa sababu ya watoto wangu, hapana.
Wananijali.
Kwa sababu tunajuana vizuri sana. Nasema hivi kwa sababu kuna mahali nilienda kukutana na mzee fulani, watoto wake wote wanaishi Amerika, lakini mahali anapolala siwezi kuzungumzia juu yake kwa sababu ni mahali pa kutisha sana.
Wake wako Amerika kujengwa.
Baada ya mzee huyu kufariki, huku mwili wake ukiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, walianza kukarabati nyumba yake ili wageni kutoka Amerika wafikie mahali safi. Ndiyo maana nashauri watoto kuwapenda wazazi wao wakiwa bado wako hai.
Mimi saa hii nikienda niko na wajukuu 70.
Nina wajukuu 70 na vitukuu 18. Baadhi ya wajukuu zangu ni watumishi wa umma na wengine ni wakurugenzi wakuu. Najua wangeninunulia jeneza zuri kuliko hili, lakini nataka kuwafundisha watoto kuwapenda wazazi wao angali wako hai. Sina mengi ya kusema, lakini ikiwa wewe ni mtoto usiyewajali wazazi wako, anza sasa kuwajali wazazi wako.
Naona hii maneno umeharibu, nimekudunga, nimefanya nini.
Majirani zangu walinicheka kwa sababu nilijichimbia kaburi.
Unajua katika Kenya, katika mahali ninaongea hapa, kuna watu.
Wakaniambia kama nimejichimbia kaburi nikiwa hai, kwa nini nisife mapema tu? Kwa hiyo sababu ya kufanya jambo hili ni kupunguza mzigo wa mazishi kwa watoto wangu. Sasa nimewapunguzia bajeti ya jeneza. Nguo nitakazovaa siku hiyo ziko tayari. Kaburi ambalo nitazikwa pia lipo tayari. Kwa vitu vilivyobaki ni vidogo sana, hakutakuwa na ugumu kwao, na ndiyo maana niko tayari kufa hata leo. Baada ya kuzungumza na Aloisi, alitupeleka kwenye uwanja unaotumika kufanyia mazoezi ya mazishi yake. Hivi ndivyo atakavyomtoa nyumbani kwake siku akifa.
Oya tes, tesa vire, oya tes, tesa vire, tesa amekufa, tesa amekufa, ah ah ah, oya tes, eh eh eh, oya tes, oye,
Huyu ndiye mtu ambaye atampigia saluti siku yake ya mwisho.
Hakuna ubaya, beba mzigo.
Na hivi ndivyo atakavyocheza. Hivi ndivyo atakavyolia. Na hivi ndivyo atakavyompeleka kwenye kaburi lake.
tesa vire, tesa amekufa, tesa amekufa.
Asante kwa kutizama. Na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.